Viongozi wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mheshimiwa diwani wa eneo husika wamefika mapema na vyombo vingine vya dola vimefika na imefanyika kama mnavyoona. Kwa hiyo mimi niseme na yule aliyejitokeza kwa maana ya kutaka kuchukua kifaa kimojawapo hapa, simu imepatikana. Si vizuri kwenye matukio kuchukua vitu vya mtu aliyeathirika ukaondoka nacho, unaondoka na laana, mkosi. Kumbe wewe umekuja kuiba badala ya kuja kufanya nini? Kusaidia. Haufai kabisa hata kufika kwenye eneo la nini, la tukio. Yaani ni afadhali ukalala ukaja ukapigwa faini na nzengo. Sasa vitendo kama hivyo si vizuri, na tunaendelea kufuatilia. Kama tutambaini, sisi itabidi tumshughulikie katika taratibu za kisheria. Hata kama kuna uhasama, si ni jirani au msalimiani, linapotokea tatizo, mambo mengine unaweka pembeni, sababu ni uhai wa watu, usalama wa mali.
Adija Alfa Saidi. Nilikuwa nimelala. Baadaye nikamsikia huyu ananiita mama, mama, moto. Nikauliza moto, moto uko wapi? Sofa zinawaka. Nikamwambia sofa zinawaka. Ndio ikabidi nikurupuke. Sasa natoka hivi nafika hapo sebleni, tayari moto umeshakuwa mkubwa na moshi. Nikamrudisha huyu mtoto kwanza, nikawapa wamshike ili tutafute funguo. Kutafuta funguo, funguo hauonekani. Sasa wewe akawa ameshafungua madirisha, ndio tukaanza kuitia dirishani, tukaanza kupiga mwano dirishani. Nikajaribu kumpitisha huyu dirishani, madirisha ni nondo ndogo, ikagoma. Sasa majirani nao moto ukawa tayari umeshatoka nje juu ya bati huku sasa sebleni, vyumba viko kule. Basi ndo walivyokuja tukawa tumepata funguo tukawarushia nje. Kufungua tayari milango imeloki. Ndo wakaanza kubomoa. Kwa hiyo walivyobomoa nikaanza mimi na huyu nikawa nimepita pale kwenye huo moshi, akapita na huyu akawa amebaki Lozi. Tunaita Lozi Lozi, na yeye ndo akawa amemalizika. Basi ndivyo hivyo tukabaki nje, ndo hadi imefikia hapo.
Kwa hiyo ndani mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa wanne, mimi na watoto watatu.
Watoto ulikuwa nao au walikuwa wamelala?
Huyu nilikuwa nimelala naye. Huyu wa kiume alikuwa amelala chumbani kwake na binti alikuwa amelala chumbani kwake.
Nilikuwa nimelala, nikaamka kwenda chooni, ndo nikakutana na mwanga, kwenda kuchungulia nikakuta moto, ndo nikaamua niende chumbani kwa mama, nikawa nimeenda kumpigia kelele, nikamwambia kuna moto. Tukawa tumefungua madirisha, ndo tukatafuta funguo, tukawa tumewarushia nje, wakaanza kutufungulia, ndo wakabomoa mlango, tukawa tumetoka.
Nilisikia sauti zinapigwa moto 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 moto, kwa ndo nikafungua dirisha nikaangalia kwa moto unawaka kwa jirani. Kwa hiyo nikafungua geti nikatoka nje moja kwa moja kwa balozi, kwa sababu hapa karibu, nikaenda kwake, tukaja na shoka kwa ajili ya kuvunja mlango, tukavunja, tukafanikiwa kufanya nini, kuwatoa watu wanne, mtoto mmoja, watu wazima watatu, lakini mwingine ndio yuko hospitalini huko sababu kaungua. Sasa yuko hospitalini. Kwa baada ya hapo ndo kwanza moto akaanza kuzima moto, angalau sasa hivi umepungua pungua, lakini vitu vyote vimeungua vyote vilivyokuwa ndani. Wamenusurika tu watu basi, na nguo za amevaa peke yake, vitu vyote vingine vimeungua vyote.
Mtu wa kwanza kutoka alikuwa ni huyu kijana, baadaye akatoka huyu mama katoto. Tukaanza tena kumhangaika mwingine sasa. Tukaanza kumuita kumuita kumuita, baadaye naye akatoka. Akawa yeye ndio amepata nini matatizo, akawa ameungua kwenye uso. Mpaka sasa hivi ameshapelekwa hospitalini.
Mimi ni Mwalimu Fatuma Uledi, mji wangu ni huu hapa jirani. Baada ya kumwokoa na kumtoa nje, tukaanza kupiga kelele. Tulikuwa wachache, tukaanza kupiga kelele ya mwano. Tulikuwa tunasambaa kwenye barabara hili tu, hatukuwa tunaenda sehemu ya mbali zaidi. Tukaona kwamba kupiga kelele haifai kwa sababu watu hatukuona wanakuja kwa wengi. Tukaona kupiga kelele haifai. Tukaanza sasa kupiga simu zimamoto. Tukapiga simu zimamoto. Wakati huo tulikuwa wengi, kuna madam tena pale. Akasema tusianze kupiga simu zimamoto kwanza, tuanze kupiga simu polisi. Akapiga polisi Magu, Magu ndo akawataarifu zimamoto. Baadaye na zimamoto nao tuliwasiliana nao, na moto huo ulikuwa unawaka zaidi sebleni. Huku, yani huku ulikuja kipindi cha mwisho sana. Baadaye ndo na zimamoto wakafika wakakuta moto tayari umeshaenea.
Ndugu zangu waandishi wa habari, mnamo tarehe 10 mwezi huu wa 10 mwaka 2018 majira ya alfajiri katika wilaya ya Magu, kata ya Kisesa na kijiji cha Bujora, lakini kitongoji ni Mwanduru, kulitokea tukio la ajali ya moto ambapo moto huo uliweza kuteketeza nyumba moja. Jinsi tulivyoiangalia pamoja na kuteketea kwa hiyo nyumba, ilikuwa ni nyumba ya vyumba vitatu ambapo mpaka sasa bado thamani ya mali iliyoteketea haijajulikana, na chanzo cha moto huo bado tunaendelea kuchunguza. Sisi jeshi la polisi tunachunguza chanzo hasa ilikuwa ni nini, na tutaendelea kutoa taarifa hapo baadaye. Lakini mpaka sasa baada ya jitihada za kuzima moto ule, bado tulifanikiwa kumnusuru majeruhi mmoja ambaye alikuwa katika nyumba ile, ambaye ni mfanyakazi wa kike katika nyumba hiyo. Kwa hiyo amenusurika na ajali hiyo na amejeruhiwa, mpaka sasa anaendelea kupatiwa matibabu. Nitoe rai tu kwa wananchi kwamba kufuatia tukio hili, basi wanapoona viashiria vya matukio kama hayo wawe wepesi kutoa taarifa katika jeshi letu la zimamoto, lakini pia katika vituo vyetu vya polisi ili tuweze kukabiliana na matukio hayo mapema kabla hayajaleta athari zaidi.
Mimi kwa majina naitwa Bunyanya K John, diwani wa kata ya Bujora. Hili kuhusu hili tukio, kwa jinsi ambavyo nimeona, kwanza tunapenda kushukuru jeshi la polisi, limekuwa la kwanza kufika kwenye tukio hili, limetoa msaada mmoja mkubwa sana, lakini pia na wananchi walioweza kuwahi, lakini pia shirika la zimamoto na lenyewe ambavyo limeweza kusaidia moto na kuweza kuuzima. Mimi nafikiri majanga haya sio kwamba yanaanza wala yatakuwa ya mwisho, na yataendelea kuwepo. Kikubwa tu sasa ni jamii namna gani kuweza kuielimisha izidi kuelewa kwamba shida nayo inavyoweza kujitokeza. Kuna vifaa vinaita vinanifa tincture viwepo kwenye majumba kama haya, lakini pia tuzidi kutoa elimu. Hata mchanga unapokuwa ndani ya nyumba nao unaweza ukasaidia pindi tukio tu la moto ikitokea ghafla, kama una ndoo ya mchanga mle ndani ukajaribu kumwaga pale, inaweza ikasaidia ili kuweza kupunguza kasi ya nini. Kwa hiyo nafikiri ni elimu tu izidi kuendelea kutolewa sehemu mbalimbali, kwenye vikao, kwenye nini, ili tuweze kuona namna gani jamii inaweza kujikinga na majanga kama haya.